Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 27 mwezi wa 8 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yapiga mabao 8-3 kwenye mechi mbili. Na habari nyingine nasema Flag anaondoka nchini ghafla, arejea kwao Brazili. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Kaze Yakuba kutua daa kesho. Juma Abduli asema nasubiri kwenda nje. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Babu Tale asema nitakukumbuka mno mke wangu kipindi hiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa na likipambwa na habari inayosema mtikisiko Barcelona. Na habari nyingine nasema Mo asifia usajili wa Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Southgate aelezea kumwacha Grealish. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji. Carlinhos aanza tizi Yanga. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Sven Vandenbroeck aifumua Simba Sports Club, yashinda mechi mbili mapema. Yanga nayo yatesa, yaachana na Kaze. 8 idadi ya magoli 8 idadi ya mabao iliyoshinda Simba kwenye mechi mbili za jana. Na habari nyingine nasema Ommy Dimpoz ya majaji wapya BSS. Sioaba ahidi makubwa Azam. Dybala kubaki, Higuain anaondoka. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Dodoma Jiji mguu sawa ligi kuu. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaanza kuonesha makucha, ya wachapa KMC 3-1, Transit Camp 5-2. Wema mkaribisha Carlinhos Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Matatizo ya mkwamisha Kaze kutua Yanga. Matatizo ya mkwamisha Kaze kutua Jangwani. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven autaja mfumo mpya Simba 2020-2021, asema hana namna zaidi ya kwenda na mifumo miwili tofauti na kuachana na 4-2-3-1 ili afanye nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Cedric atoa sababu kuitosa Yanga. Messi aomba rasmi kutimka Barcelona. Na gazeti Habari Leo na pemba na gazeti Habari Leo na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mugalu aahidi makubwa Simba. Messi awasilisha ombi la kuondoka Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Simba yaitumia salamu Namungo. Klabu 22 kushiriki Ngorongoro Race. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Yanga yatambia kocha wao mpya. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema majaribio kazi ayeyuka Yanga iking'ara. Na habari nyingine nasema Hitimana aisoma Simba kwa Vitalo. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wapiga 8, kocha avunja mechi. Habari nyingine nasema Yanga wasema Morrison anauzwa shilingi milioni 600. Carlinhos Sarpong wapewa kazi nzito. Ishu ya kocha mpya iko hivi, huyu waibuka.
Kiduku versus Dullah Mbabe ni dabi ya kibabe sana iliyosubiriwa kwa miezi 3 hadi 4. Mchongo wote huu hapa. Lionel Messi kuangukia hapa aisee. Ni wapi hapo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema kimenuka, Messi awasilisha maombi kutaka kuondoka Barcelona. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 5. Coutinho sasa mguu Hispania mguu England. Na gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inayosema sisi ndio wananchi, wadai mapokezi ya Carlinhos ni salamu kwa Morrison. Jumapili kuna bonge la surprise, Tuyisenge atajwa aaga Petro di Luanda. Tuisila Mukoko Sarpong waanza cheche wakiiliza African Sports. Simba yapiga 8, Chama ajibu waendeleza kampeni yao. Huyo Bwalya ni balaa. Morrison kama kawa. Na United City zagongana kwa Messi, lakini nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya Carlinhos Tuyisenge afunga usajili Yanga, kutambulishwa wiki ya mwananchi. Na habari nyingine nasema tuanze na kikosi cha Bwalya au Chama. Simba yacheza mechi 2 siku moja, yafunga mabao 14 kwa dakika 270. Na habari nyingine nasema kocha mpya Yanga pasua kichwa. Carlinhos apewa jezi ya Sibomana Yanga. Simba Sports Club yapangua ratiba ya Yanga. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 27 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.